Thank you. Mimi naitwa Brother Victor Lazaro, ni mwalimu wa neno la Mungu, mchungaji, mshauri, lakini pia mwandishi wa vitabu. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya nguvu ya hekima. Nguvu ya hekima. Naomba kurudia. Naomba tujifunze kwa habari ya nguvu ya hekima. Kabla tujaendelea, nataka tuangalie vitu vitatu. Vitu vitatu vya msingi sana. Nataka tuangalie tofauti kati ya maarifa, uelewa na hekima. Maarifa, uelewa na hekima. Maarifa ni knowledge. Alafu uelewa ndio understanding. Alafu hekima ndio wisdom. Sasa tofauti yake ni hii. Maarifa ni vitu mtu alivyojifunza au ni collection, ni mkusanyiko wa taarifa. Hayo ni maarifa. Kwa hiyo watu wengi wana maarifa. Alafu ufahamu ni uwezo wa kufanya maamuzi, capacity to make decision, uwezo wa kujua kweli na sahihi. Nafikiri hii ndio muhimu sana. Kama kuna kitu unatakiwa ufahamu kinatokea wapi, kimoja unachotakiwa ufahamu kinapotokea, fahamu ya kwamba maamuzi yanafanyika pale mtu anapokuwa na ufahamu au understanding. Alafu kitu cha mwisho ni hekima. Sasa hekima au wisdom anasema ni uwezo wa kutumia maarifa katika namna ya kipekee, ability to use knowledge in a remarkable way. Uelewa wa taarifa na kanuni na kuweza kuziweka katika utendaji. Hebu nizungumze kwa mapana kidogo hapa. Hivi ni vitu vitatu vya msingi sana kwa mwanadamu. Lakini kabla hujafika kwenye hekima kuna maarifa, alafu kuna uelewa. Kuna maarifa na uelewa. Maamuzi yanafanyika sahihi mtu mwenye anapokuwa ana ufahamu mzuri, ana uelewa mzuri. Alafu maarifa yanatusaidia kuwa na ufahamu, kufahamu ni lipi lililo, lipi lifanyike, lipi baya, lipi jema. Kwa hiyo maarifa ni mkusanyiko wa taarifa, uelewa inatusaidia kufanya maamuzi, alafu hekima kwa Kiingereza wanasema ni application ya knowledge. Kwa kama tukitaka kusema ya kwamba una hekima, tutataka kuona jinsi ambavyo umetumia maarifa, umeweka maarifa katika utendaji tukapata matokeo. Ngoja nikutanulie au nikupe kwa mapana zaidi. Mtumishi wa Mungu Sulemani anamwomba Mungu hekima. Alafu ukisoma Methali 24 inaonyesha, inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Kwa hiyo Daudi alikuwa mtu mashuhuri sana, alipigana vita, alifanya vitu vingi, lakini hakujenga nyumba. Alafu ukija kusoma Kutoka utagundua Mungu anamwambia Musa wakati walipokuwa wanajenga hema, anasema nimeachilia roho ya hekima, ujuzi na nini na nini na nini kwa mtumishi wake. Kwa lugha nyepesi, mara nyingi matokeo yanapotaka kutokea, matokeo yanapotaka kufanyika, ni lazima roho ya hekima iambatane au roho ya hekima ipite katika maisha ya mtu. Kwa hiyo basi mtumishi wa Mungu Sulemani anapoomba hekima, ni kwa sababu anataka ni kana kwamba alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba utupe nguvu ya kufanya mambo yatokee. Hatuna tatizo sana la maarifa, hatuna tatizo sana la uelewa, lakini tunahitaji nguvu au ninahitaji nguvu ya kufanya mambo yatokee. Mambo yatokee. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama kuna jambo la msingi la mwanadamu ambalo tungalihitaji leo au kesho, tunahitaji hekima. Hekima ni nguvu au ni ile kitendo cha kuweka maarifa into application, kuyatendea kazi. Watu wengi hatuna matokeo kwa sababu hatujatumia maarifa tulionayo kuyaweka katika vitendo ili tupate matokeo. Ni mfano wa mfumo wa elimu tulizonazo. Mfumo wa elimu tulizonazo kwa zama za leo ni mfumo ambao tunapata tu taarifa, lakini hatujawa na matokeo. Kwa sababu gani? Kwa sababu taarifa tulizozikusanya hazijafika kwenye level ya kumachua na kuwa vitendo ili tupate matokeo. Kwa hiyo tuna wasomi wengi, tuna watu wengi, lakini hatuna matokeo kusudiwa kwa sababu watu hawajaweka hekima katika, hawajaweka maarifa katika utendaji ili tupate matokeo, ili tupate matokeo. Nampenda mtumishi wa Mungu Sulemani. Hivi sijui kama unafahamu, hekima ya Sulemani ilikuwa ni kubwa sawa sawa na wizara ya utalii katika nchi fulani fulani. Wakati watu wanasafiri kutoka nchi za mbali kwenda kushangaa simba kwenye mbuga ya wanyama mahali fulani, Sulemani alikuwa na hekima kwa kiwango ambacho watu walisafiri kwenda kushangaa hekima ya Sulemani.
Yaani hekima yake ilikuwa ni kivutio. Watu walikuwa wanaenda kushangaa kama watu wanavyokuja kuangalia Big Five katika nchi ya Tanzania, wanakuja kuangalia simba, wanakuja kuangalia sijui tembo na wanyama wengine. Watu walisafiri kwenda kushangaa hekima. Ndio maana tunamuona hata Malkia wa Sheba alienda kwa Sulemani kwa ajili ya kuangalia hekima au kuisikiliza hekima ya Sulemani. Ukisoma kwenye Nyakati wa Pili 9:1-5 anasema hivi, alipoiangalia hekima, alipofika kwa Sulemani akaangalia nyumba ilivyojengwa, akaangalia mavazi, akaangalia usimamizi, akaangalia watumishi, akaangalia vyakula. Vitu vitatu ana conclude navyo. Anasema alipoona, aliposikia, aliposhuhudia, roho ikazimia. Sasa nikwambie, Sulemani alikuwa na hekima, na hekima yake ilimfanya afike level ambayo aliweza kumjengea Mungu. Ndio maana inasema katika Methali, nyumba hujengwa kwa hekima, alafu huimarishwa au huwa inakuwa established kwa ufahamu. Hauwezi ukawa na matokeo kama haujaweka hekima katika utendaji. Na ndiyo maana tutabaki kuwa na watu wachache wenye nguvu na wenye matokeo kwenye jamii, kwa sababu ni wachache wanafika level ya kuweka maarifa kwenye application. Usipoweka maarifa katika utendaji, hauwezi ukapata matokeo, hauwezi ukapata matokeo. Watu wengi wenye matokeo ni watu ambao wanachukua maarifa, wanaweka katika utendaji, wanapata matokeo. Anaposema nyumba hujengwa kwa hekima, anathibitisha kabisa ya kwamba alipomwomba Mungu hekima, Mungu alimpa uwezo wa kuweza hata kuikamilisha nyumba, aliweza kufanya mambo mengine. Sulemani alifanya mambo ya kutisha kwa sababu Mungu alimpa nguvu ya kufanya mambo yatokee. Mungu anapokupa hekima ni anakupa nguvu ya kufanya mambo yatokee katika ndoa, katika familia, katika maisha yetu. Kama tunataka tufike level ya kuwa na matokeo, ni lazima tuwe tuseme ya kwamba ni lazima tufike level ya kuweka maarifa tuliyoyakusanya katika utendaji ili tupate matokeo. Mahali popote penye matokeo pana hekima iliyofanyika, kuna hekima mahali hapo. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuhakikishie, kwenye ofisi tulizopo, kwenye ndoa tulizopo, kwenye mazingira mbalimbali tuliyopo, hakuna kitu chenye nguvu kama kuwa mtu wa matokeo. Na ili uwe mtu wa matokeo, ni lazima maarifa ulionayo uyaweke katika utendaji ili uweze kupata matokeo. Kuweka maarifa katika utendaji, hiyo ni hekima. Hiyo nayo ni hekima. Ndio maana ukisoma Biblia mahali pengine nasema hivi, mtu akipungukiwa na hekima na aombe. Kwa lugha nyepesi, kuna vyanzo mbalimbali vya hekima, lakini moja ya chanzo chenye nguvu sana ni kumwomba Mungu. Mtu kati yenu akipungukiwa na hekima na amwombe Mungu. Yeye hutoa, yeye hutupa. Kwa sababu gani tunaomba kwa Mungu? Kwa sababu ni nguvu maalum ya kufanya mambo yatokee kwenye maisha, mambo yatokee kwenye jamii, mambo yatokee katika huduma, mambo yatokee katika biashara. Ni nguvu maalum. Kwa hiyo wakati mwingine unapopungukiwa na hekima, hata kama unaikosa kwenye maarifa, kwenye kusoma, unaikosa kwenye experience, unaweza ukamwomba Mungu akakupa hekima. Ndio maana kuna mahali pengine unashangaa watu wameongea neno, familia imepata amani. Mtu ameongea neno, palipokuwa na ugomvi pamepata amani. Kwa sababu gani? Kuna hekima ya kimungu ambayo ukitamka ni nguvu maalum ya kufanya mambo yatokee. Mambo yanatokea. Mtumishi wa Mungu, hekima ni kitu cha msingi sana, na kila nyumba na kila mtu anahitaji hekima. Hekima ndio utajiri, hekima ndio utajiri. Sulemani kilichomfanya awe tajiri ni hekima, na anaandika mahali anasema hivi, kama fedha ilivyo ulinzi, kama fedha ilivyo ulinzi, ndivyo ilivyo hata kwa hekima. Hekima nayo ni ulinzi, sawa sawa na fedha, sawa sawa na fedha, kwa sababu hekima ni majibu ya maswali ya watu. Sijui kama unaelewa, kwa sababu hekima ni majibu ya maswali tulionayo. Unapokuwa na maarifa unaweka katika utendaji, hiyo ni hekima. Sasa kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa opportunity cost. Opportunity cost. Opportunity cost inatokea pale ambapo mtu anaamua unapofanya maamuzi. Tunasema unapofanya choice ni lazima iwepo opportunity cost. Kunakuwa na ideas mbili, alafu unaamua kuachia moja, unabaki na moja. Sasa sikiliza nikwambie, wana define, wanasema ni the best next alternative forgone.
Kwamba nacho kilikuwa ni kitu kizuri, lakini umeamua kukipoteza ili upate kitu hiki kimoja. Sasa sikiliza, hauwezi ukafanya choice yoyote au ukaamua kupoteza kitu hiki ukasimama na hiki kama hauna ufahamu. Pale penye ufahamu pale ndipo unapojua jema na baya, sahihi na lisilo sahihi, na ndipo maamuzi yanapofanyika. Na unapoamua kuchagua hilo moja ukaliweka katika utendaji, nataka nikuhakikishie hekima, maisha, ufahamu na kila kitu, mambo yako yanabadilika kwa sababu umekuwa na vitu hivyo vya msingi au umekuwa na hekima. Mungu wa mbingu na akubariki. Mungu wa mbinguni na akubariki. Aendelee kukufungua fahamu yako. Endelea kufahamu. Sio tu kuwa na maarifa ndiyo inayoleta mpenyo kwenye maisha, ila kuwa na hekima sahihi itokayo kwa Mungu ndiyo inayotupa kufanikiwa, ndiyo inayotuinua kutoka chini sana kwenda juu sana, ndiyo inayotutambulisha mahali mbalimbali, ndiyo inayokuconnect na watu tofauti, kwa sababu umefika level, umeweka zile ideas au mkusanyiko wa facts au taarifa, umezikusanya, umeziweka katika utendaji na umepata matokeo. Na uzuri ni huu hapa, mtu wa matokeo, Mungu anamhitaji mtu wa matokeo, shetani anamtaka mtu wa matokeo, mwanadamu anahitaji mtu wa matokeo. Mtu wa matokeo kila mtu anamhitaji. Na kama unahitaji kuwa mtu wa matokeo sana tena sana, muombe Mungu hekima au weka maarifa katika application. Weka maarifa katika utendaji, utakuwa na matokeo. Maisha yetu yanahitaji hayo. Kuna watu ambao mna ideas kubwa, kuna watu ambao mna mawazo makubwa, mna rasilimali nyingi sana, lakini hatujaona zikileta faida kwa sababu haujaamua kuweka hivyo vitu katika utendaji. Chochote unachokiweka katika utendaji, hasa maarifa, hiyo ndiyo hekima. Hiyo ndiyo hekima. Narudia, hiyo ndiyo hekima. This is Brother Victor Lazaro. Unaweza kunipata Facebook kwa Victor Lazaro, Instagram Villa Lazaro, YouTube Victor Lazaro. Mungu wa mbinguni akubariki hadi wakati mwingine.